Twende katika neno la Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo sababu tumekusanyika hapa. Wewe umetoka Embakasi, mimi nikatoka Ruaraka, tukakuja kuungana hapa ni kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye aliweza kutoa maisha yake kwa sababu ya wewe na mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika hiyo safari ya kumjua huyu Yesu Kristo, lazima kuna vizingiti, kuna mambo mengi ambayo katika safari, jinsi mama alivyokuwa ananena hapa, kuna mambo mengi katika safari ambayo unaweza kumbana nayo, na katika hiyo safari wakati unakumbana nayo, haijalishi wewe uliokoka leo, haijalishi wewe uliokoka miaka 20 iliyopita, ni hali zitakukumba, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwamba duniani kuna dhiki, lakini mjue kwamba nimeshinda ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichwa cha mafunzo yangu itakuwa will you still worship this Jesus? Will you still bow down before the Lord despite the fact that umekutana na mambo ya kushtua, umepoteza mpendwa kama vile mama alipoteza mpendwa? Will you still worship God? Bwana asifiwe sana. That's the message yenye ninaweza share na nyinyi na mimi, kwa sababu I'm not exempted. Mimi si ati niko tofauti, maana mimi pia ni binadamu. Jivunia kwa sababu katika hizo challenges I still worship the Lord. Bwana asifiwe sana. Na katika hizo challenges ziliniweza kuniweka katika hatua ingine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu challenges katika maisha ndio zinafanya wewe na mimi tuna grow. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo somo langu itatoka katika kitabu cha Ayubu chapter 1 verse 20 to 21. Mimi napenda kuinteract na the audience kwa sababu saa zingine ninakuanga instructor na ninapenda sana kama mtu ataweza kunisomea hiyo kitabu Job chapter 1 verse 20, 21, verse 1, chapter 1 verse 20 to 21. Kindly.
Ayubu 1:20 mpaka 21. Ndipo Ayubu akasimama akararua joho lake na kunyoa nywele zake, kisha akaanguka chini katika kuabudu na kusema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitaondoka uchi. Bwana alinipa naye Bwana ameviondoa. Jina la Bwana litukuzwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi kwa kumlaumu Mungu kwa kufanya mabaya.
Amen. Bwana asifiwe sana. I think hakuna yeyote ambaye hajui historia ya mtu anaitwa Ayubu. Tumefunzwa Sunday school, tumefunzwa kukiwa youth, na mnaelewa historia, mapito ambayo mtumishi wa Mungu Ayubu aliyapitia. Na katika hiyo verse apostle amesoma, inatuonyesha wazi ya kwamba Mtumishi wa Mungu Ayubu aliweza kunyoa nywele yake na akaweza kuenda katika miguu za Bwana na akamwabudu kwa sababu ya challenges zenye alipitia. Tukianza nilikuuliza ya kwamba will you still worship? Bado utamwabudu huyu Yesu wakati unakumbana na mambo magumu katika safari hii ya Ukristo? Kwa sababu nilipookoka, ndugu, niliweza kuahidiwa vitu mzuri mzuri, na ni kweli imeandikwa kwamba ukiokoka unakuwa kiumbe kipya, na kuna mambo ambazo umepromisiwa wakati umeokoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
For the yule Mkristo ambaye ameokoka leo, ukimwambia mambo ya challenges, atakwambia kila kitu inawezekana. Hata nilikuwa na ndugu mmoja tukiwa pale katika college, alikuwa aliokoka one week, akakuja kutoa ushuhuda, akasema kwamba mimi ninaomba nipate hii mitihani kama yenye Ayubu alipata. Ninaomba, nataka nikabiliane na hii mitihani kama yenye Ayubu alipata. Ole wake. Mimi nikamwangalia nikasema hajui chenye anasema, kwa sababu hata wakati wa Yesu, wakati mama wa watumishi ama wale wafuasi wawili wa Yesu walipomkujia Yesu na mama yao, mama yao akawaombea ya kwamba nataka mtoto wangu mmoja akae upande wa kushoto, mwingine akae upande wa kulia. Bwana asifiwe sana. Haikuwa rahisi. Yesu aliwajibu na kuambia kwamba hamjui kile mnaomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika hii safari ya Ukristo tusidanganyane, kuna mambo ambayo unakutana nayo, na Paulo akasema ya kwamba nilipokuwa mtoto nilikuwa nalishwa maziwa kama mtoto, nilipokuwa mtu mzima nikaanza kula mifupa.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Kwa hivyo we are growing.
Amina.
Ndiposa mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Isaya 30 mstari wa 20 mpaka 21. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba, nitasoma. And though the Lord gives you the bread of adversity and the waters of affliction, yet shall your teachers not be moved into a corner and Moab, but your eyes shall see your teacher, and your ear shall hear a word behind you saying, this is the way, walk you in it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anajaribu kutuleta karibu na the real picture ya wokovu ni nini. Anasema kwamba hata kama nitapatiwa mkate wa uchungu, maji ya uchungu, mkate wa shida, bado kuna mwalimu ambayo sauti itatoka nyuma na kusema kwamba hii ndiyo njia, kwamba we are not exempted.
Oh yes.
Katika Habakuki, ukisoma katika Habakkuk chapter 3 verse 17 to 18, Maua ama mimea hayatatoa maua, ijapokuwa ng'ombe hazitazaa, ijapokuwa kuna vitu ambazo zitatendeka ni kama ukame. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I will still worship the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. I will still worship the Lord. So the challenge of today, sisi kama Wakristo, wale ambao tumerekrutiwa in the team, in the army of the Lord, are we ready to be bruised? Are we ready to be bruised and continue with the journey? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika college wakati tunajifunza hii mambo ya paramilitary, unaenda ukiwa vizuri, umesoma, umefanya degree yako, umefanya diploma yako, lakini unapofika pale wamekwambia kwamba unaenda kufanya kazi kulingana na wewe vile ulisoma. Unapofika pale wanakuambia weka kando hiyo certificate, weka kando hiyo masomo yako, sasa njia ni hii. Bwana asifiwe sana. Utarudi nyuma kwa sababu ya ile ugumu iko pale? Hapana, ni kwa sababu ile training inakufanya utoke ukiwa the soldier mwenye umekamilika na uko tayari kwa maumivu, kwa mazuri, utaendelea na journey yako. Bwana asifiwe sana. Ndiposa siku ya leo Mungu alipanga pengine niongee na wewe, nijiongeleshe mimi pia, kwa sababu I'm not exempted. As I speak to you, I'm speaking to myself because I am also in this body. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So we need to know the truth. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba ukienda pale sio ile kukula mkate na chai, ni mambo ya kutrain. Na wakati una train ndio uitwe wewe ni askari, lazima kuna mambo upitie. Ingine itaonekana kama ni ya ujinga, ingine itaonekana kama hata yani haifai kwa mtu wewe mwenye umesoma. Bwana asifiwe sana. Lakini ni njia moja tu, ni ile ile njia ambayo ni moja tu itakufanya wewe uitwe askari wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiposa siku ya leo nataka ukumbuke ya kwamba tunapokuwa katika hii maisha kuna mambo tunakumbana nayo, kama vile mimi nilikumbana nayo. Sikuweza kuacha kazi kwa sababu nimekumbana nayo. Bwana asifiwe sana. Mama hajaweza kuacha kumshukuru Mungu na kumwabudu kwa sababu amepoteza mama, Bwana, kwa sababu amepoteza baba. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu hizi vitu zinakuja ili sisi tukaweze kunyooshwa, tukaweze kukua, to be hardened. Bwana asifiwe sana. So that ka challenges kadogo kakitokea, huwezi lilialilia apostle. Unasimama tu kwa kitanda yako na unaambia shetani, shetani wewe nimepewa ruhusa ya kwamba wewe hauna mamlaka katika maishani mwangu. Bwana asifiwe sana. I hope the apostle is training here soldiers who will also stand by themselves and defend the church.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. We need to train the soldiers, the true soldiers that wataenda kupigana katika ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu the moment you get the Holy Spirit in you, you are filled with the Holy Spirit. You are no longer you. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema ya kwamba vitu za kimwili ni kimwili, vitu za kiroho ni roho. Bwana asifiwe sana. Na katika roho, maneno haya ninayonena siku ya leo ni maneno ya roho ambayo wewe na mimi tuichukulie kama roho, roho ambaye anatuweka laini, ndiposa tukaweza kusimama na kulitukuza neno la Mungu.
Oh yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina. Glory.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen. That's powerful.
Oh, Mungu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa neema. Hata katika ile machungu, yeye bado tu anatupenda.
Amen. Oh yes.
Hata wewe katika hiyo ugonjwa, yeye tu anakupenda.
Mm.
Imagine Biblia inasema kwamba alifurahishwa sana vile alikuwa ana bruise mtoto wake Yesu. Imagine huyu ni mzazi gani? Wewe unafinya mtoto, unamchuna, lakini katika kumchuna unasikia raha. Bwana asifiwe sana. What is that? Bwana asifiwe sana. So God is a mystery. God is a mystery. And the things of the Holy Spirit is a mystery yenye wewe na mimi hatufai kuendea kimwili, kwamba umesoma, kwamba uko na certificate, kwamba uko na nini, hatukukatai. Bwana asifiwe sana. Lakini pray in the spirit and pray also with understanding. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So this is the word of God ambayo ilimkujia Habakuku. Habakuku akasema kwamba though niko na ng'ombe ambazo hazitoi maziwa, though mimea yangu haitatoa, lakini bado nitamwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Paulo anaendelea na kusema kwamba katika Wakorintho anasema ya kwamba hata kama tunafinywa na maneno katika kila pande, lakini bado ninajaribu kung'ang'ana ili nikaweze kuweza kuweka huu mwili chini, ili hata wakati ya mwisho nisikuwe tu nahubiri, bali pia mimi nikaweza kuingia katika lango hile. Bwana asifiwe sana. So are you still in the cause? Are you still bruising that body of yourself? Kwa sababu nilikuja kugundua na mimi ya kwamba kumbe adui mkubwa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Adui mkubwa ni mimi, kwa sababu huu mwili unajaribu kupingana na vile roho anataka.
Oh, yes.
Na Biblia inasema kwamba roho na mwili iko always fighting. Bwana asifiwe sana. Sinapigana kila siku. Mimi napigana na mawazo ya kwamba leo hii kitu haiwezekani, na spirit inaniambia inawezekana. Kwa hivyo mimi napigana na roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi adui wangu mkubwa kumbe ni huu mwili. Ndiposa unaona mtu wa Mungu ambaye anaitwa Paulo analia na kusema kwamba I have to crucify this body day by day in every morning. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika akili zetu hatutaweza na lazima tupigane. Watu ambao Mungu aliweza kutumia, nikimalizia, hawakukuwekwa kando ya majaribu kama yetu. Hawakuwekwa kando na majaribu ya mtu ambaye anamjua Mungu.
Oh, yes.
Anybody mwenye anaitwa hivi, bora tu jina lako limeitwa katika ulimwengu wa kiroho, basi vita inaanza. Bwana asifiwe sana. The moment your name is mentioned, the moment the Job's name was mentioned in the spiritual realm, in the courts of the Lord, vita ikaanza.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana. Na watu wa Mungu tunaambiwa kwamba katika Biblia tumezungukwa na mawingu ya ushuhuda ya watu ambao pia walikuwa kama sisi, wakapigana kama sisi, wakaenda wakapata habari mbaya, lakini katika ile habari mbaya walitoa habari nzuri ya Yesu Kristo.
Oh, yes.
Bwana asifiwe sana. Sasa hii majaribu tunapitia, watu wa Mungu kama Daudi, haikumsasa yeye, haikumwacha. Hata yeye ukiangalia katika kitabu cha Psalms chapter 10 utasikia verse 1 anaanza kulalamika, analalamikia Mungu. Daudi ni mtu ambaye Mungu anasema kwamba he was the man after my heart. Lakini ukiangalia katika Daudi, katika in the book of Psalms, unapata ya kwamba Daudi analalamika na anasema kwamba in that book anasema kwamba mbona Mungu unasimama mbali na mimi? Mbona unaangalia nikiteswa? Mbona yani yeye pia kama binadamu hakusaswa. Bwana asifiwe sana. Ukikuja mtumishi wa Mungu kama Gideoni, pia yeye hakusaswa. Alikuuliza maswali.
Sana. Mbona ako wapi? Alikuwa wapi tukifanywa hivi? Alikuwa wapi tukipelekwa hivi? Bwana asifiwe sana. Haya sasa hata mtumishi wa Mungu anayeitwa Elijah. Elijah pia katika njia yake, katika mwendo wake na kumtumikia Mungu, alipatwa na changamoto kama zetu. Wakati alipata changamoto kama zetu, alikuwa ameua wale wafuasi wa mtumishi wa miungu. Lakini baadaye huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Jezebel, Bwana asifiwe sana, akaannounce ya kwamba na wewe wakati kama sasa kichwa yako itaenda. Bwana asifiwe sana. Ilibidi mtumishi wa Mungu akimbie. Alikimbia, Biblia inatueleza ya kwamba alifika katika mti na akaweza kuwa amepoteza tamaa. Akasema, heri Mungu niue, heri Mungu nikufe. Bwana asifiwe sana. Umewahi fikia mahali ambapo unafika unasema kwamba hakika tu hapa nimefika mwisho, na hata kama nilikuwa natumikia Mungu, sasa sitaki hata shetani aniue, ni Mungu mwenyewe afanye nini? Aniue. Mtumishi wa Mungu, hii ni maneno ilitoka katika mdomo wa shujaa ambaye tunaenzi sana, mtumishi wa Mungu Elijah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe na mimi, we are not exempted. Apostle is not exempted. Our families are not exempted. Bwana asifiwe sana. Our followers are not exempted. We are on that course. Na hiyo ndio training ya Mungu. Na wakati utatoka, Biblia inasema kwamba mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba utatoka kama fine gold. Bwana asifiwe sana. Utatoka kama dhahabu ambayo imeweza kupitishwa katika moto. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mtumishi wa Mungu, sitakosa kumtaja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yohana. Yohana wakati anaandika kitabu cha Revelation hakuwa katika raha, alikuwa kwa kisima cha Patmos. Kuna mambo alikuwa anapitia, mambo magumu mahali kule. It is an island ambapo hakuna mtu yote alikuwa anaonekana naye, alikuwa katika mateso, ndiposa ufunuo wa Mungu ukamkujia. Kwa hivyo ufunuo wa Mungu unaweza kukujia katika hiyo hali ambayo wewe unapitia. Ndiposa unaona kitabu cha Revelation, mtumishi wa Mungu anaandika kwa mambo ambayo ilipita na mambo itakayokuja, kwa sababu alikuwa katika mateso. Bwana asifiwe sana. So I'm not a prophet of doom today, but today I'm just trying to speak to you, to speak to myself, that the journey is still long. And Elijah, wake up, take this bread, kunywa hii maji na uendelee na safari, kwa sababu safari ni mrefu. Kwa hivyo katika tukienda katika, mi napenda kusema ile ambayo nimepitia. Ukienda katika vile nimweleza, unaambiwa kwamba hapa hivi the moment wale ambao najua pengine kuna hapa hivi kuna askari wamepitia hizo manini. Wakati unaingia katika training, wewe hujui lolote, unakuja unaambiwa ya kwamba hapa hivi hiyo maisha ulikuwa unaishi ile ulikuwa umezoea haiko hapa. Hapa ni mahali tofauti. Sasa hapo unakuwa exposed to roughness, to yani kila maisha ambayo inakuchuna mpaka wewe mwenye ulisoma uko na degree unajirudisha chini, unakuwa kama mtu mwenye haukusoma, lakini unahangaishwa na huyu mtu mwenye hata pengine hakusoma, lakini anakuhangaisha mpaka mwishowe ndio kuja usimame useme kwamba I'm a true, a true, a true soldier of the Lord. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndiposa katika mambo ya Mungu lazima tuichukulie katika ustadi, katika umakinifu, katika roho, Ya kwamba Roho Mtakatifu akusaidie wewe na mimi, ili tunapopita katika mashaka, tunapopita katika taabu, tunapopita katika kufinywa, tusilaumu apostolo wetu, tusilaumu maombi yenye tuliombea ya kwanza tukiokoka, tusilaumu yule aliyetubatiza, bali tujue kwamba ni njia tu moja ya kutuelekeza katika mlango ule ambayo sisi tutaitwa washindi. Bwana asifiwe sana. Praise God. Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamalizia na kusema kwamba in Luke 18 chapter 8 he spoke a parable by saying that man ought to pray. Mtu binadamu yoyote ambaye ako katika hii mwili lazima akuwe wa maombi. Bwana asifiwe.
Amen. 18 verse 8. Inasema, I tell you, he will see that they get justice quickly. Justice and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth?
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo Yesu alikuwa anatoa parable ya kusema kwamba tunapaswa kuomba, kwamba kulikuwa na mtu mmoja, mwanamke mmoja alikuwa anatafuta msaidizi wa judge aweze amsaidie mambo yake ya kotini. Biblia inatuambia kwamba na Yesu akatoa hii parable na kusema kwamba man ought to pray. Hufai kunyamaza kuomba, kwa sababu huyu mtumishi ama huyu mwanamke alimwendea huyu mtumishi ambaye alikuwa ni judge, akawa anamuomba usaidizi, akamsumbua, akamsumbua, akamsumbua mpaka ikakuja wakati ambayo huyu mtumishi akasema kwamba wacha nisaidie huyu mwanamke asikuje kumesi hapa, asikuje kuleta aibu hapa. Akaamua tu na kusaidia. Ndiposa Yesu akasema kwamba kama huyu mtumishi ambaye ni evil, ambaye hajui Mungu wala haogopi agano la Mungu, kama anaweza kusumbuliwa na huyu mwanamke na akaweza kwenda kumsaidia, itakuwaje wewe na mimi ambayo tunatafuta Baba wetu wa mbinguni, kila ambacho tutaomba hata tunusuru? Na akauliza kwamba na kama hata tunusuru kweli, wakati mwana wa Mungu atarudi hapa duniani atapata imani kweli? Hilo ndo swali alikuwa anajiuliza, atapata imani kweli? Kwa sababu anafaa apate watu wa imani kwa kuwanusuru. So you need to pray so that usimame katika haya maneno, katika haya mambo ambayo tunakabiliana nayo. Biblia inasema kwamba katika Romans 18, Romans chapter 8 verse 37 to 39, kwamba Paulo anasema kwamba for I am convinced that nothing could separate us from the love of our Lord Jesus Christ. Nini kile ambacho kitaweza kukutoa katika ushuhuda, katika upendo wa Yesu Kristo? Nini kile? Jiulize, ni nini kile? Paulo alihesabu vitu vingi ambazo pia sisi tunapitia. Anauliza njaa, magonjwa, ama kitu kani kile ambacho kitakutenganisha wewe na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kitu kani kile, jiulize, ambacho kinaweza kukutenganisha wewe na mimi katika upendo.
Wa Mungu. Na anasema kwamba ninashawishika sana. I'm much convinced that there is none. There is none because Yesu mwenyewe mwana wa Mungu, Mungu aliona ni vyema amweze kumuumiza kwa ajili yako na mimi, kwa sababu ya kutimiza the righteousness of the kingdom. Mungu ambariki. Karibu.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakika. Amen. Mungu alikuwa anataka usikie hiyo. Hata mimi nimemwambush tu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye alikuwa amepanga akasema Apostle Jumapili tutakuwa hapa. Nikimpigia saa 4 aliniambia ako Limuru. Mungu akasema hii hapana. Saa hii nimeona akaniandikia ako Kange. Mungu akasema hapana. Yule mwenye nitaleta. Na wangapi kwanza wamebarikiwa? Nimewahi kuongelea mambo ya askari hapa. Niliongelea hapa. A good soldier. How you need to fight. How you need to walk. How you need to be strong. Sasa si unabii umetumia. Unatakanga unabii gani ambaye inashinda neno la Bwana limekuja kutimia machoni penu. This is the greatest prophecy. When you hear the word of God, that's how the faith in a grow. And the goodness is that when you hear the word of God, the faith in a grow. Then you have a good relationship with your maker. And that's how now the miracles inaanza kufanya nini? Inakufuata automatic. Praise the living God. May the miracle follow you. Don't chase miracles, but let the miracle follow you. When you hear the word of God, everything becomes impossible. Everything becomes possible when you hear the word of God. My uncle, hatujashiba. Hata mimi najua wanasema hii na ameenda haraka. Hapa tunapenda neno. So very soon. Na usiende useme ati utakuwa unagawa sita mwakule nusu, sisi tukule nusu. You'll be wewe mwenyewe utakuwa unapanga nini yako, because we need to hear more. Na tunapenda neno na tunapenda wageni. So you are most welcome. Feel free every time. Whenever God has spoken to you, come and minister to us. Sisi hatukuangi na mipaka. What we need is the word of God. Amen. Church, can we applaud that message? Can we appreciate the Lord? Amen. The Bible says the message of the cross is foolish to those who perish. Mambo ya injili hii ukikuja na akili yako uwezani. Ninafurahia sana na hakika uhusiano wetu na Mungu ama uhusiano wako na Mungu ukikuwa mzuri, vitu zinatendeka tu. Praise the living God. If we know how we need to live in wisdom and allowing God to manifest in us, you'll never struggle. Praise the living God. Hallelujah. I just want us to give our offering for those who have not given, so that we bless the Lord and praise and worship. Amen. Hallelujah. Thank you. Thank you, Lord. Can we stand up as we give our offering? For those who have not given, may the Lord bless you. Amen. Amen. Thank you, Heavenly Father, for this word we have heard. That your word is a two-edged sword. Your word is power. It directs our path.
It heals, it restores, oh God. It kills and it again makes it to live. Father, we want to thank you. You have used your servant as a vessel to come and deliver the message. May you continue, Lord, using him. For many have been afflicted, many are down, Lord Father. Use him as a vessel, Lord Father, to comfort many, to heal many. Father, thank you for this message to these people, Lord Jehovah God. I know men have been down, men have been afflicted, many have been wounded. But Lord Jehovah God, through this word, I know, Father, you are going to heal them, Lord. You are going to raise another level to their lives, oh God. You are going to restore, God, God of miracle, Lord. You are working miracle, God, oh Father. May this miracle, Lord, may they pursue them, Jehovah God, in the name of Jesus. Bless them into this city, Father. We glorify your name, oh Father. You are the master. You are God who locate, oh Father. Let the provision locate them wherever they are. May the heavens speak positive in the name of Jesus. No one will have a need. No one will struggle in the mighty name of Jesus. We cancel every debt. We cancel every wickedness. We cancel and we reverse every spoken words that were spoken, Father, and the filthy things the enemy is trying, oh Father, to lay a trap. In the name of Jesus, those traps of the enemy, we paralyze them. We render them powerless. They have no authority. This hour, Lord, that your word, oh Father, is a strong tower. This hour,